بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Ahadithul Akhlaq لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia الفصل الرابع عقوق الوالدين. Tulimalizia kuzungumzia birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kinyume chake ni kuwafanyia uovu na kuwaasi wazazi wawili, ambayo yajulikana kama uququl walidain. Qala shaykh hafidhahu Allah: قد تقدم أن بر الوالدين يأتي في صدارة الأخلاق ومقدمها. Tulitangulia kutaja kuwa kuwafanyia wema wazazi wawili ndio huja mwanzo mbele kabisa katika utangulizi wa tabia njema, liannahuma ahaqqu an-nasi bil adabi wa bihusni al-muamala, sababu wazazi wawili wana haki zaidi adabu njema kupelekewa wao na muamala mzuri kupelekewa wao, wa karimi al-akhlaqi wal adab, tabia njema na adabu nzuri, wao ndio walio na haki zaidi ya kufikishiwa. وعليه فإن عقوق الوالدين يعد هدما للقيم والآداب. Kwa kujengea hayo basi kuwaasi wazazi wawili huzingatiwa ni dhambi ambayo huvunja maadili na adabu njema. Waktisaan bisharri al-akhlaqi wa ardhaliha, na mtu atakuwa amejivika tabia mbovu kabisa, duni, chafu. Wa huwa yu'addu fi shari'ati dhanban kabiran wa jurman 'azima, na jambo la kuwaasi wazazi wawili lahesabika katika sheria kuwa ni dhambi kubwa, miongoni mwa madhambi makubwa. Wa uqubatuhu 'inda Allah tabaraka wa ta'ala shadida, na adhabu ya mja kuwaasi wazazi wawili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa mno. حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم أشد التحذير في أحاديث عديدة. Mtume sallam ili jambo ametahadharisha sana nalo katika hadithi nyingi. وعده صلى الله عليه وسلم من أكبر الكبائر، بل Mtume sallam akalichukulia suali la kuasi wazazi wawili ni miongoni mwa madhambi makubwa, jambo ambalo leo wengi katika vijana tunalo, sallallahu alaihi wassalama. Na pengine mtu akawa analo wala hata hajui kama analo, wala hata habari hana. Aweza kuwa muasi mzazi wake, sababu kumuasi mzazi na kumfanyia uovu mzazi si lazima kwa maneno, bali li jambo laweza kufanyika kwa vitendo. Kitendo cha wewe kutomtembelea mzazi wako na kumjulia hali yatosheleza kuwa ni katika nini? Katika uququl walidain, sababu ile ni haki yake. Ukaikata ile haki, basi wewe waingia katika ile kosa. Na pengine mtu aweza kuona hata hajaingia, sijamtukana mimi, sijamwambia kitu, lakini kile kitendo chake anachokifanya tayari ameingia katika kuwafanyia uovu wazazi wake.
عن عبد الرحمن بن أبي بكرة عن أبيه رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Mtume sallama atumia uslubu huu ili kuwapa shauku masahaba wake. Je, nisiwajuze juu ya dhambi kubwa kabisa? Madhambi makubwa ni mengi, lakini haya ni katika yale makubwa katika hayo makubwa. Akarejelea haya maneno thalathan, mara tatu, kuonyesha uzito yale atakayozungumza. Qalu bala ya Rasulullah, sahaba akamwambia ndio ya Rasulullah, tujuze. Qala al-ishraku billahi, dhambi ya kwanza kabisa ni shirk, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili, Kuwafanyia uovu wazazi wawili. Wajalasa wa kana muttakian faqal, na alikuwa ametegemea akakaa akasema, ala wa qawlu zur, tanabaini na kusema uongo katika madhambi makubwa, kusema uongo. Qala fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata ishfaqan minhum radiyallahu anhum. والحديث متفق عليه. Akawa kariri ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, ala wa qawlu zur, akakariri mara nyingi mpaka masahaba wakasema laiti angenyamaza, umuonea huruma Mtume sallam alivyokuwa akikariri ili neno, kuonyesha ukubwa wa hii dhambi, kusema uongo. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الكبائر أو سئل عن الكبائر فقال، Mtume sallam alitaja madhambi makubwa au aliulizwa kuhusu madhambi makubwa akasema ashirku billah, kumshirikisha Allah, wa qatlu nafsi, na kuiua nafsi bila haki, wa uququl walidaini, na kuwaasi wazazi wawili. فقال ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قال قول الزور أو قال شهادة الزور. متفق عليه. Kusema uongo au kushuhudia shahada ya uongo katika madhambi makubwa. وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس. رواه البخاري. Aya kwanza tumeyataja hapa, kipya ni al-yaminul ghamus. Yaminul ghamus ni kule mtu kuapa aliyekuwa yajua yeye ni muongo, apa kiapo cha uongo, toshe wallahi kitu fulani cha fulani, na yajua ndani ya nafsi yake kuwa nani ni muongo. Atumia uongo, atumia kiapo katika kufanya nini? Kusema uongo. Al-yaminul ghamus, sababu ya mtu kuangamia, waliyadhu billah. Mtu aweza kuona ni jambo dogo kiapo. Leo kumekithiri matapeli, haswa akimwona mtu yaadhimisha jina la Allah, wallahi wa billahi wa tallahi kadha wa kadha wa kadha, mpaka amuingiza katika pale mahali anapopataka kwa ajili ya pengine shilingi 500, shilingi 1000. Na haya yatokea sana tena, wengine msikitini, wallahi sijalipa kodi, wallahi nafungiwa chumba kutoka juzi na lala nje. La kweli. Na hapo kila siku yazunguka na maneno hayo tu, kila siku yazunguka na aona sahadi tu kuapa na kusema urongo. Lakini katika madhambi makubwa ambayo yamwangamiza mja, wa iyadhu billah. Wa uququl walidaini asluhu min al-aqq. Uquq asli yake ni kutoka neno al-aq, wa huwa ash-shaq wal-qat', kukata. Wa huwa qati'atuhuma wa idha'uhuma bi'ayi naw'in kana min anwa'i al-adha qalla au kathura. Na uquq al-walidaini ni kuwakata wazazi wawili, kuwaudhi kwa Kwa aina yoyote katika aina za udhia, iwe ni chache iwe ni nyingi, maadamu mzazi wako wewe wamuudhi, wewe waingia katika ile dhambi. Ukimuudhi mzazi wako ingia. Nahaya anhu au lam yanhaya, iwe wale wazazi wamekukataza hilo jambo au hawakukataza, maadamu waudhi wewe ingia. Wa fi'lu ma yughdhibuhuma wa yusi'u ilayhima, na kufanya vitendo ambavyo vyenye kuwatia ghadhabu na hasira na kuwafanyia uovu. Fahiya kalimatun tajma'u kulla maani al-isaa. Uquq ni kalima inayokusanya ndani yake kila aina ya kumfanyia uovu mja, yaingia ndani yake. Kama anna albirra kalimatun tajma'u kulla maani al-ihsan, kama vile wema ni neno, bir ni wema, neno ambalo laingia ndani yake kila aina ya wema waingia ndani yake. Suila al-Hasan al-Basri rahimahullah an albirri wal-uquq, aliulizwa al-Hasan al-Basri kuhusu wema na uovu, akasema albirru an tabdhula lahuma ma malakta, wema ni kuwa uwape kwa ukarimu wazazi wako kile ulichomiliki, ulichonacho unachomiliki uwe utawafikishia wazazi wako. Wa an tuti'ahuma fima amaraka bihi ma lam ya'muraka bima'siyati Allah, na uwatii wazazi wako katika yale waliokuamrisha maadamu hawajakuamrisha wewe kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wal'uququ an tahjurahuma wa tahrimahuma, na uovu ni kuwagura wazazi wako na ukawanyima katika ile aliyokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala katika khairi, ukawa utaizuia katika uovu. Usiseme kuwa mzazi wangu ana uwezo na mimi sina haja ya kumfikisha. La, wewe fikisha. Hujui ile athari kubwa inayotokea kwa wewe kumfanyia wema yule mzazi wako. والعقوق يتفاوت كما أن البر والإحسان أيضا يتفاوت. Na kule kuwaasi wazazi kwa tofautiana kama vile wema pia kuwafanyia kwa tofautiana. Kuna wema mwingine ambao thawabu yake ni nyingi zaidi kuliko mwingine, na kuna uovu mwingine ambao dhambi yake ni kubwa zaidi kuliko mwingine. والإتيان بالبر والإحسان كله مطلوب في حدود استطاعة المرء. Na mtu kufanya wema na ihsan, yote haya yatakikana kwa mja katika mipaka ya uwezo wake mja kama yule. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wa huwa maidanu munafasa, ni uwanja wa watu kushindana. Usikubali fulani amfanyia mzazi wake wema zaidi yako wewe, usikubali. Ni uwanja wa kushindana. Usikubali ndugu yako fulani amfanyia wema mzazi wako kuliko wewe, usikubali. Usikubali kuwa mbona ndugu yangu mkubwa amfanyia kadha wa kadha wa kadha. Kwa kadri ya vile yeye ana uwezo wake anapomfanyia mzazi wako, na wewe pia munafasa, shindana katika kumfanyia kheri. Mtu aweza kushangaa hili. Kuna mmoja kadhi mamlaka, kadhi asema mmeona kesi, sijawahi kuona kesi mfano wake, imeletwa kwa kadhi. Kuna clip hivi yazungumza yule kadhi mamlaka Saudia, asema wamekuja watu wawili kushtakiana kwa yule kadhi. Unajua washtakiana katika lipi? Ndugu mkubwa au mdogo? Asema huyu ndugu yangu amekaa miaka mingi na mama, leo namuomba na mimi pia nikae naye, hataki. Yeye ataka ule wema amfanyie yeye peke yake. Wamekasirika, wanakuja kushtakiana kwa hilo. Kila mmoja ashindana atakaye ndiye amweke mama yake nyumbani kwake, awe atamuhudumikia na kumfanyia wema. Kwa nini aende kwa yule? Wakawa washindana. Yule kadhi akamwita mama akamwambia, chagua wewe, mimi siwezi kuingilia jambo kama hili. Yule mama sema naona vibaya, sije nikachagua mmoja, yule mwingine akaona vibaya. Wala tosi tuko radhi. Basi bwana, mimi napendelea niwe kwa fulani, lakini na wewe uje unipitie kila siku. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii na hii na hii na hii.
Mimi sijaona kesi hii, kesi kama hii sijaona, kuwa watu washtakiana kwa ajili ya kutaka kumfanyia wema mzazi wao. Sisi tushaona kesi nyingi, mzazi aje kushtaki kuwa mtoto wake ni muovu, hamtii yule mzazi. Lakini la ajabu kupatikana jambo kama hili, kumaanisha kuwa wako watu wa kheri mpaka leo, wako tu. Haya maadili na qiyam hizi bado ziko katika baadhi ya mujtamaat. Watu washindana katika kufanya kheri ya kuwahudumikia na kuwafanyia wema wazazi wao, wakati kuna sehemu nyingine baba yule aweza kuwa ni mgonjwa, pengine amelazwa hospitali, awaambie watoto wake, haya bwana, fanyeni Allah Allah, munilipie, mimi sina uwezo. Wale jamaa waangaliana, kila mmoja atatoa ngapi, mwache aanze yule, aanze. Na huyu mke aombe, usitoe mpaka uone yule atatoa ngapi. Antoa 5,000, mimi natoa 4. Antoa 10, mimi natoa 9. Nini? Kila mmoja ajiona mjanja kuliko mwenzake. Na haswa akiwa yule baba na zaidi ya mke mmoja, ana wake wawili watatu, haya mambo tushayaona. Eti yule mama wa huko aambia, ngojeni tuone wale watoto wangapi, na wale ngojeni tuone wale watoto wangapi. Subhanallah. Yani yafikia hali kama hii. Wacha tuone wale watoto wangapi kabla hawajatoa. Ulikuwa wewe kama una uwezo wa kutoa kamili, toa. Si babako, utakosa kitu mbele ya Mola wako kweli? Lakini watu wamekuwa waovu. Yani watu washindana na khubth, hawashindani katika khairi. Kuna baadhi ya watu washindana katika uovu, bali wengine hufikia hali mpaka baba zao au mama zao wakawafukuza katika majumba yao. Afukuzwa mtu, ndoka. Do. Wajua, mwaweza kuona kama ambaye nazungumza mambo khayali, eh? Wallahi sizungumzi khayali, mambo yatokea katika mujtamaa huu sisi tuishi. Mangapi utayasikia ikhwa akiyataja kuwa mtu amfukuza mzazi wake nyumbani, matrud min albayt, tena usije tena hapa, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kisha watu washtakia ugumu wa maisha, tabu. Hujapata tabu bado, tunataka urambe mchanga swa kwa ile tabu utakayoipata. Uingia kwenye laana, wal iyadhu billah. Allah hayuko radhi na wewe, sababu radhi zake Allah ziko kwa radhi za hao wazazi wako na wafukuza katika nyumba yako. Au mtu ajenge nyumba, ana uwezo mkubwa, kisha atengeze kijijumba kidogo kile kama cha wazee, ambia sasa babangu mtamweka pale, mamangu mtamweka pale. Kwa nini? Ah, shakuwa mtu mzima, atachafua nyumba. Akichemua aweza kufutafuta hapo kwenye makochi yangu hapa, atachafulia tu, mwekeni kule bwana, amweka kule. Usijali we, malipo hapa hapo utayapata kidogo, na mengine utakwenda kumaliziwa, waliyadhu billah, kesho akhira. Sallallahu alaihi wassalam. Hapa duniani katika adhabu tutasoma hapa hadithi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia haraka yule mja. Mmoja wao ni katika nini? Suala la kuwaasi wazazi wawili. Waanzie mwanzo na mtoto wako. Mtoto wako vile vile unavomfanya mzazi wako, jua kuwa mtoto wako atakuja kukufanyia hivyo hivyo. Hata kama si wote, utapata mmoja afriti, atakuwa kazi yake yeye ni kulipa yale uliomfanyia mzazi wako. Sallallahu alaihi wasallam. Qala wal uquq matlubu al-'abdu anhu, matlubu al-'abdu anhu kullihi wal hadharu minhu kullihi. Na jambo la kuasi wazazi wawili atakwa mja ajiweke mbali nalo lote. Matlubun anhu, yani ajiweke mbali nalo lote jambo la kuasi wazazi, na tahadhari sana na kuasi wazazi wake wawili kabisa. والإساءة إلى الوالدين بالقول أو الفعل وهما السبب الظاهر في وجود الإنسان يعد من أعظم أنواع الجحود ونكران الجميل. Na mtu kuwafanyia uovu wazazi wake kwa matamshi na vitendo ni na wakati wao ndio wazazi wako ndio sababu ya dhahiri ya wewe kupatikana katika huu ulimwengu. Allah amewajalia ndio sababu.
Hili laisabika ni katika aina kubwa ya mtu kukanusha wema na kulipa wema kwa uovu. Wa min ashna'i alfasadi fil akhlaq, katika ufisadi mbovu kabisa katika akhlaq za mwanadamu ni kuwa muovu yeye kwa wazazi wake. Wa min a'zami al-lu'mi fi at-tibaa, katika tabia mbovu mbovu kabisa mtu kuwa nayo ni mtu kuwa muovu kwa wazazi wake. لأن إحسانهما وفضلهما لا يماثله أي إحسان في هذا الوجود، kwa sababu wema wa wazazi na fadhila za wazazi hazina mfano wake, hakuna mfano wake katika ihsani yoyote nyingine katika ulimwengu. ولهذا جعل النبي صلى الله عليه وسلم عقوقهما من أعظم الكبائر، kwa sababu hiyo Mtume sallama akajalia kuwaasi wazazi wawili ni katika madhambi makubwa mno. ويكفي برهانا على خطورة العقوق وعظم هذا الجرم أن الله لما ذكر حقه ذكر تلو ذلك حق الوالدين في آي عديدة من القرآن. Yatosheleza dalili ya hatari ya kuwaasi wazazi wawili na ukubwa wa hii dhambi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitaja haki yake, baada yake akitaja haki ya wazazi wawili katika aya kadhaa katika Qur'an. Qala ta'ala wa'budu Allaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Jiangalie vizuri kijana, jiangalie vizuri, ukoje na wazazi wako, uko vipi na wazazi wako? Mimi nazungumza haya hapa hapa katika nyinyi mlokaa hapa. Mimi nishawahi kupata mashtaka ya baadhi ya ikhwa hapa kutoka kwa wazazi wao hapa hapa tumekaa. Wallahi waweza kushangaa mtu ajinasibisha na talab alilm, kisha mzazi akufuata kwambie, kwani yule yuwasoma kweli? Yejua dini kweli yule? Kwa nini? Mbona yuanifanyia mimi hivi na hivi? La ilaha illa Allah. Hasa wewe tuanze wapi? Ikiwa wewe ambaye kesho utakwenda kuwaambia watu kwa illa fana illa lifai, wewe ndio wa kwanza kuwa muovu. Tena si uovu wa kawaida, ule uovu ambao uko juu wa kuwaasi wazazi wawili. Au utawaambia watu nini? Utawaambia watu nini? Kwa kila mmoja ajiangalie, bali insanu ala nafsihi basira. Usione haya kurudi nyuma, rudi nyuma. Ndio nitaanza vipi? Mimi nilikuwa natoa ujeuri, nilikuwa nafanya nini? Nitaanza vipi? Anza sasa. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Bwana mimi nilikuwa jeuri, naomba msamaha bwana. Kwisha, sifanyi tena. Kuanzia leo kwisha ya mambo. Nafungua safha mpya. Nisameheni bwana. He wallah ushasamehewa. Na wazazi wataka hivyo tu. Hawana kubwa. Ukiwafanyia wema wakushukuru kwa ule wema wako uliofanya. وقال تعالى وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Ni wazazi wawili wafanyie wema, huu ni wasia wa Allah na amri yake. Fahaquhuma yali haq Allah, haki ya wazazi yafuata moja kwa moja haki ya Allah. Wa uququhuma yali shirk, na kuwafanyia uovu wazazi yafuata dhambi ya shirk. Wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Kwa baada ya shirk kuasi wazazi wawili, waliyadhu billah. Qala wa fi ma'nahuma al-ajdad wal-jaddat, naingia katika maana haya mababu na upande mwingine nyanya, muita bibi nyanya, hadhara muita hababa. Huko hao pia waingia katika hukumu hii, sababu si ndio wazazi wa wazazi wako, wao ndio wazazi wa wazazi wako, kwa waingia hapa katika hukumu hii. Kuna wengine utesa nyanya zao hapa, yule nyanya ateswa kweli kweli, na maskini akina nyanya mara nyingi wawapenda sana wajukuu wao, basi ndio yochukua nini nafasi hiyo, ndio nafasi ya kumtesa. Akitaka senti enda kwa nyanyake, akitaka nini enda kwa nyanyake, kumuudhi nyanya, audhiwa kweli kweli yule nyanya. Wallahu almusta'an. Almuhim, Haya maneno tunazungumza ni ukumbusho kwetu sisi sote. Tujiangalie sana alaka yetu baina yetu sisi na nani na wazazi wetu, tukoje? Kuna mengi ya kuzungumzwa inshallah taala, tutaendelea kuyazungumza mpaka hii maudhui ikiisha. Ikiwa yupo mtu na akaendelea kuwa hivyo, basi hata sisi pia tutamuombea atokomee huko huko, atakuwa ni muovu mno. Asikia maneno haya ya Mtume sallam kisha bado yuendelea huko huko kukakamaa katika uovu, wala atakuwa mwema. Tumswalie tu swala ya maiti ya maasalama, hafai. Masikia maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam kisha bado umekakamaa kwenye uovu, si sawa. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik. Bismillah.